Vipi, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Je, una mpango wa kuoa au kuolewa na mtu ambaye sio Mtanzania? Anaweza kuwa Mkenya, Mganda, Mnyarwanda, Mzungu, mtu yoyote yule. Basi, hii video ni kwa ajili yako. Ufanye nini kama umeolewa na mtu ambaye sio Mtanzania? Either ni Mkenya, Mganda, Mnyarwanda au Mgana, Mnigeria au mzungu, ufanye nini? Wakati mimi naolewa na mume wangu tulikuwa hatuna information nyingi sana. Yaani tulikuwa tunapata information kwa watu, unakuta ambaye ana idea na hajui sana anakuambia tu kidogo. Kwa hiyo sikuwa nina habari kamili, kwa hiyo ilikuwa ni kazi kidogo, ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini tulimanage. Kwa hiyo leo ninataka kushare na wewe endapo una mpango wa kuolewa na mtu ambaye sio Mtanzania, ufanye nini? Baada ya kufunga ndoa, either ni ya serikalini au ya kanisani, huwaga tunapewa vile vyeti vya ndoa. Lakini kile cheti ni cha kawaida. Kwa hiyo kuna wanaita International Marriage Certificate. Ufanye nini sasa ili uweze kupata hicho cheti cha kimataifa, cheti cha kimataifa? Japo sio cha kimataifa sana, ni cha kawaida, haitofautiani sana na cheti kile cha mwanzo. Japo chenyewe ni kikubwa, lakini information ni zile zile. Nadhani tofauti yake kubwa, vile vyeti ambavyo tunavipata kanisani au serikalini tunakuwa tumeandika sisi kwa mkono. Yaani majina nakuta yameingizwa kwa mkono na kila kitu kimeandikwa kwa mkono. Lakini hiki International Marriage Certificate kinakuwa kimekuwa typed. Unaona eh? Ehe, kwa hiyo lazima kwanza upate hicho International Marriage Certificate. Na cheti hiki kinapatikana RITA. Unatakiwa uende RITA kwa ajili ya kupata cheti hichi. Ubebe nini RITA? RITA utabeba kopi. Wakati unajaza kile cheti cha ndoa kanisani au serikalini, huwaga kuna kopi inakuwa chini. Ehe, kwa hiyo unatakiwa uende na ile kopi moja, halafu pia unatakiwa uende na barua ya aliyekufungia ndoa. Aha, kama ni mchungaji atakuandikia barua kwamba anaitambua yeye, atajitambulisha yeye ni mchungaji nani na hati yake ya, yani wachungaji waga wana zile pale nani kibali cha kufungisha ndoa kutoka serikalini. Kwa hiyo atakuandikia na atajitambulisha na kibali chake ni namba ngapi cha kufungisha ndoa na kwamba anaitambua ndoa yenu, ataandika majina yenu na alifunga tarehe ngapi. Hiyo ni kitu cha kwanza na cha muhimu unatakiwa kuwa nacho. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kuwa na ile copy ya marriage certificate na hiyo barua kutoka kwa mchungaji au askofu aliyekufungia ndoa. Na pia utatakiwa kulipia cheti kimoja ni 20,000. Vyeti viwili ni 40,000. Kwa hiyo kama unahitaji vyeti viwili wewe na mume wako, utalipa shilingi 40,000 na namba hiyo utapewa control number, utakwenda kulipia M-Pesa Tigo, au Tigo Pesa au Airtel Money, mtandao wote ambao utaona wewe ni mzuri kwako kulipia. Alafu pia ya hicho ndio kitu cha muhimu, na utasubiri kwa muda wa siku 5 au siku 4, utaambiwa uje uchukue na cheti chako kitakuwa kimeshakuwa tayari. Na ukishamaliza hapo utaenda Ministry of Foreign Affairs, Wizara ya Mambo ya Nje, kwa ajili ya kwenda kupata muhuri. Ukienda kule ni mwanasheria, unalipia shilingi 20,000 kama sijasahau, na atakugongea muhuri kwamba kwa hiyo ndoa yako inakuwa international, inatambulika RITA na pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje. Na pia vyeti hivi vinatakiwa kama unaomba visa, kwa mfano kama visa unaomba visa ya Europe, nadhani hata Marekani, vyeti hivi ndio utatumia kuapply kwa ajili ya hivyo visa. Kwa ajili ya hiyo visa. Hautatumia cheti kile cha mwanzoni ulichotoka nacho kanisani kuapply. Utatumia hicho cheti kipya ambacho umepata RITA na huo muhuri ambao umepata Ministry of Foreign Affairs. Huo muhuri unagongwa nyuma ya cheti. Nitaonyesha mfano wa cheti changu kilivyokuwa kimegongwa kule nyuma. Asa, yes, kwa hiyo hatua ya kwanza unaenda RITA, wanakupa hicho cheti International Marriage Certificate kinachochukua siku 4 au 5 kinakuwa tayari, alafu ndo unaenda Ministry of Foreign Affairs kwa ajili ya muhuri. Sisi mwanzoni tulienda Ministry of Foreign Affairs kwanza, baadaye ndo tukaambiwa hapana, mnatakiwa kwanza mwende RITA ndo mje Ministry of Foreign Affairs. RITA iko Posta. Sasa sijajua ni Posta sehemu gani, lakini kwa sababu sisi sio wenyeji sana, tulitumia Bolt, tukaandika tunataka kwenda RITA. Kwa hiyo mtu wa Bolt alitupeleka RITA moja kwa moja, lakini Ministry of Foreign Affairs ipo ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center, ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa hiyo iko pale ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere na Ministry of Foreign Affairs iko pembeni pembeni. Kwa hiyo kama mtu hapajui au kama unatumia Bolt hapajui, mwambie tu akupeleke, naenda kwenye ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ukifika pale utakuwa umefika Ministry of Foreign Affairs. Kwa hiyo nakutakia kila la heri. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama una swali tafadhali usisite kuuliza, nitafurahi sana kukujibu. Asante sana and have a good day. Bye bye.